MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Mpaka siku ya Jumapili. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla kwa hatua hizi tulizopiga na masafa marefu tuliyoyakata mpaka kufika maeneo haya, asitunyime ujira wa kheri hii tuliyoifanya na aendelee kuzitakasa nia zetu. Tuliowaacha katika miji yetu, Allah Azza wa Jalla tunakukabidhi majumba yetu, uwahifadhi, uwalinde, tuwakute salama kama tulivyowaacha salama, wa anta khairul hafidhin. Ndugu zangu katika iman, ndani ya muda huu mfupi baina al-ishaaini sawfa yakunu hadithuna tahta hadha al-mawdu' ghayyir hayatak. Ndani ya huu muda mfupi mazungumzo yetu yatabeba anwani inayosema change your life, badilisha maisha yako. Ghayyir hayataka, badilisha maisha yako. Dunia tunayoishi kuna watu wengi tunaletewa mbele ya macho yetu wawe kama ni mfano wa kuwaiga katika maisha yetu ya kila siku, na wengi wanaoletwa mbele ya macho ya jamhuri ili wawe vioo kwa jamii ni sehemu katika kuiharibu jamii. Waislam tunacho kiigizo chetu, kioo chetu wa kumwiga tunaye, ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa yule ambaye anamtarajia Allah na siku ya mwisho na akamtaja Allah kwa wingi. Qala al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa jami'i ahwalihi. Aya hii tukufu ni msingi madhubuti katika kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kauli zake, kwenye matendo yake na kwenye mambo yake yote. Ghair hayataka, kuna mambo mengi yanayoweza kuingia chini ya anwani hii ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie, atoke kwenye maisha ya kawaida aishi maisha ya Kiislamu, atoke kwenye maisha ya mazoea aishi kwa mujibu wa Quran na Sunna na miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taalamuna jami'an, nyote mnatambua kwamba miongoni mwa fursa tulizopewa na Allah Azza wa Jalla ni fursatul haya, ni fursa ya uhai. Kuwepo hai mimi na wewe ni fursa, na wale ambao maisha yao yanafika mwisho kweli tunavyoelezwa na Quran, ndio kama vile wakati huo wanapata yakini kwamba maisha yote walioishi kwao ilikuwa ni fursa. Tunazisoma aya mbalimbali ndani ya Quran, miongoni mwa hizo ni zile zilizopo katika Suratul Munafiqun. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Lakini habari hizi sababu yake nini mpaka tumeelezwa? Kwa nini Allah anasema hakuna nafsi atakayoichelewesha hata kidogo pale ambapo muda wa nafsi hiyo kuishi utakuwa umeisha? Kwa nini Allah katueleza haya? Kwa sababu wapo ambao wakati wanatolewa roho zao watasema nini? Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Unaomba dakika 5 katika maisha wakati Allah amekupa miaka 25. Unaomba siku moja ya ziada kwenye maisha wakati Allah alikupa miaka mingapi? 50. Wakati huu roho inatoka ndio unapata yakini kwamba kweli maisha ya dunia kwangu yalikuwa ni fursa, lakinnani dayatuha. Sasa sisi ambao tuko hai, ili tusipoteze fursa hii, kuna mambo ya kuzingatia. Katika Suratu Fatir Allah anatueleza lawama wanazojilaumu ahlun nar. Watamuomba Allah Azza wa Jalla, ewe Allah, tutoe motoni tupeleke duniani. Siku moja katika maisha ya dunia inatutosha, tutafanya kheri za kuushangaza ulimwengu. Wahum yastarikhuna fiha fi an-nar, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Wanapiga mayowe, makelele, wa hum yu'adhabuna fi an-nar. Wanasema nini? Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, tutoe katika huu moto turudishe duniani tukafanye kheri. Waliishi katika hii dunia lakini wakapoteza fursa. Allah anawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Awalam nu'ammirkum, hatuja kupeni umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, unaotosha kuwa ni ukumbusho kwa anayetaka kukumbuka. Tumekupeni umri, baadhi yenu mliishi miaka 50, wengine 60, wengine 70, chini ya hapo, zaidi ya hapo. Wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Qur'ani imeteremshwa kwenu, mitume wa Allah wametumilizwa kwenu, lakini pia ilifika wakati mkaona mvi kwenye vichwa vyenu na nywele zenu, ni nadhiri pia huyo, kama walivyoeleza baadhi al-mufassirin. Wajaakumun nadhir qala ba'dhum ashayb, nywele nyeupe. Umeishi mpaka rangi ya ndevu zako imebadilika, rangi ya nywele zako kichwani imebadilika, bado hujastuka tu. Jamani, kuna rangi gani kwenye nywele zetu baada ya rangi ya mvi? Ipo rangi ya tatu. Tunazaliwa nyeusi alafu inakuwa nyeupe. Madha baada nyeupe? Alqabru. Kinachofuata baada ya rangi nyeupe ni kaburi, na wengine hawafikii kwenye nyeupe. Huku huku nywele nyeusi tunakata kamba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Kwa hiyo uhai katika hii dunia ni fursa muhimu. Muislamu ukazingatia baadhi ya mambo ili fursa hii uitumie vizuri. Ghair hayataka, tutakumbushana mambo matatu muhimu ya kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku, angalau yatabadilisha maisha yetu kutoka kwenye mazoea yawe ni maisha ya kuitumia dunia kama fursa ya kuiimarisha na kuijenga akhira yetu. Jambo la kwanza, ijtahid an yakuna laka khabi'atu amalin salih. Jitahidi uwe na kheri ya siri bainaka wa baina Allah. Maisha yako ya kila siku jitahidi kuwe kuna kheri la yaarifuha ahadun min albashar. Hakuna yoyote katika wanadamu anayejua kwamba wewe unafanya kheri hiyo. Awe anayejua ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu kama ambavyo madhambi ya siri ni sababu kubwa ya sisi kuangamizwa, kadhalika kheri za siri ni sababu kubwa ya sisi kuokolewa. Katika vitu ambavyo vitawaangamiza watu yaum alqiyama, yale madhambi waliokuwa wanayafanya kwa siri siri. Kadhalika katika vitu vitakavyowaokoa watu yaum alqiyama ni kheri walizokuwa wanazifanya kwa siri. Anayejua ni Allah azza wa jalla. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wal hadithu hasanahu al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, man istata'a an yakuna lahu khib'un min amalin salihin falyaf'al. Yoyote ambaye ataweza kuwa na amali ya kheri anayoifanya kwa siri, anayoifanya kwa siri. Kama unaweza kuwa na amali ya kheri unayoifanya kwa siri, ifanye hiyo amali. Leo tutaulizana hapa kwa haraka haraka, kuna kheri gani ambayo unahisi umekuwa unadumu nayo muda mrefu, hakuna katika wanadamu anayejua, unaweza ukaipata? Mi sina, sijajua nyinyi. Inawezekana ikawa ngumu kidogo. Hebu jitahidi sasa, kuanzia sasa ujiwekee mkakati huo na utaratibu huo. Zubair ibn al-Awwam radhiallahu ta'ala anhu anasema, kila mmoja wenu au kila mmoja wetu ajitahidi kuwa na kheri ya siri kama ambavyo anayo shari ya siri. Kila mmoja wetu kuna kidhambi kinamsumbua, anacho hicho. Kwa hiyo kama ambavyo una kidhambi kinakusumbua, kimekung'ang'ania, huwezi kukiacha, basi tafuta kheri ambayo huwezi kuiacha. Zainul Abidin Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib Mjukuu huyu wa Ali ibn Abi Talib almaruf Zainul Abidin, kana abidan zahidan jawadan sakhiyan, alikuwa mcha Mungu, mfanya ibada, lakini mtoaji wa kweli kweli. Inasemekana katika mji wa Madina, kama alivyoeleza mwanahistoria Ibn Ishaq, katika mji wa Madina kulikuwa na kaya 100, familia 100 zinapata ruzuku bila ya kujua ile ruzuku inatoka wapi. Ilikuwa inatoka kwa Zainul Abidin. Alipofariki Zainul Abidin, wale waliokuwa wanamuosha wakaona kuna sugu kwenye bega lake, kama vile sugu za wabeba mizigo mizito. Wakaulizana, huyu hakuwa hamal, mbeba mizigo, na hizi sugu ni za wabeba mizigo, hii sugu kaitolea wapi? Wakamzika. Lakini mazungumzo yaliyokuwa yanajiri mjini baada ya hapo, wale wote waliokuwa wanasaidiwa, kila mmoja akaanza kusema, labda mimi nilikuwa na kawaida kila wiki napata kifurushi cha ngano, mafuta, sijui sabuni, sukari, lakini muda sasa imekata. Huyu akisema mwingine anadaka, hata mimi hivyo hivyo, hata mimi hivyo hivyo, hata mimi hivyo hivyo. Fil akhir, mwisho ikawabainikia kwamba aliyekuwa ana supply mwenyewe ni Zainul Abidin. Alikuwa anafungasha hivyo vifurushi mwenyewe, anakwenda kwenye nyumba ya kila mmoja, anagonga, akihisi wanakuja kufungua mlango usiku hakuna taa, anaacha kile kifurushi anaondoka. Wenye nyumba wakifungua wanajua hii ni riziki tu, wanachukua wanaweka ndani wanatumia. Alipofariki ndo akajua kwamba ala, Zainul Abidin ndiye aliyekuwa anasambaza kheri hizi. Mtume alayhi salatu wasalam ametuhimiza tuwe na kheri za siri, na miongoni mwa vitu vitakavyowaokoa watu yaumul qiyama ni kheri za siri. Tunaijua hadithi ya sab'a yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah yaumul qiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Ni wataje wawili kati ya hao. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah. Piga mstari kwenye khaliyan. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan, na mtu ambaye anemkumbuka na kumtaja Allah akiwa mbali na macho ya watu, yuko mwenyewe, yuko faragha, mpaka machozi yakamtiririka. Huyu atakuwa chini ya hicho kivuli yaum alqiyama. Dhakara Allaha khaliyan. Hakuna binadamu anayejua kwamba fulani hivi sasa kajibanza mahala fulani anamlilia Allah. Anayejua ni Allah azza wa jalla, ni ibada ya siri bainahu wa baina rabbih. Lakini miongoni mwa hao saba mwingine, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye ametoa sadaka akaificha kiasi ya kwamba mkono wake wa kushoto haujajua kilichotolewa na mkono wa kulia. Yani huu ni usiri wa hali ya juu mno. Huwezi kuficha mkono wa kushoto ulichofanya kwa mkono wa kulia. Huu ni mwili mmoja, mwili unashirikiana kwenye kazi zake. Lakini hapa tunachojifunza ni kwamba huyu mtu, lugha aliyoitumia Mtume inaashiria kwamba katoa sadaka yake kwa siri sana, mpaka akatoa mfano huo kwamba umefanya kitu kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haujui. Wa ila katika hali ya kawaida unachokifanya kwa mkono wa kulia, wa kushoto utajua, madamu una akili timamu. Kiwiliwili si chako hiki chote. Sasa hivi ukiulizwa, ukienda uani unajisaidia kwa mkono gani? Utasema wa kushoto. Unayo majibu. Ukitaka kula unakula kwa mkono gani? Wa kulia. Unayo majibu. Lakini hii ni kuonyesha usiri mkubwa aliofanya huyu bwana katika kutoa sadaka. Amali ya kheri ya siri baina yako na Allah. Huenda mmesikia habari za mtu mmoja anaitwa Daud ibn Abi Hind. Daud ibn Abi Hind ni mwanazuoni ambaye habari zake zimetajwa ndani ya vitabu vingi vya historia. Ametaja kadhalika Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif.
Anasema huyu bwana swama 40 sana wala ta'lamu bidhalika imra'atuhu, amefunga miaka 40 sunna taban. Ndani ya miaka 40 anafunga zile funga za sunna. Mke wake hajui kuwa mume wake anafunga. Mke hajui. Hivi mke kujua wewe unafunga ni ria? Unahisi unafanya ria ukimtaarifu mkeo kwamba nimefunga leo niandalie iftari na leo nimependa magimbi? Unahisi huwa unatangaza ibada yako? Ha, kawaida. Huyu mwenzako wala hupati zile hisia kwamba hapa anafanya ria. Lakini fikiria huyu bwana 40 sana anafunga sunna, mke wake hajui. Alikuwa anafanyaje? Asubuhi anatoka na breakfast kama vile anaenda kula kazini. Akifika kazini anagawa. Waliopo kazini wanahisi huyu bwana alishakula nyumbani, kwa hiyo hapa katuchukulia tu kama watu wake wa kazini. Kikija cha mchana anagawa. Akienda nyumbani anakutana cha usiku, anakula kama futari. Mke anajua mume wangu anakula cha usiku, mume anajua mimi nakula futari. 40 sana. Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana khairi za siri, kiasi ya kwamba paliwahi kuzimika taa kwenye kikao fulani. Ule muda watu wanafanya namna ya kuwasha taa, yeye akakumbuka kiza cha kaburini, akawa anatokwa na machozi. Watu waliposikia zile kwikwi zile za kuanza kulia, kulikoni mzee? Akasema mafua makali. Mafua, wala hakuambia nalia kwa kukumbuka kiza cha kaburini. Akasema ma ashadda zukam. Jamani, mafua si mchezo. Watu wakajua huyu ni mafua tu. Kwa hiyo salafu na salih walikuwa wanajitahidi kuwa na sehemu katika ibada wanazozifanya sirran, hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Allah anatuambia ndani ya Quran, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Tafsiri kadhaa, lakini miongoni mwa hizo, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa siri, kwa siri kwa maana wanamuogopa ile hali hawamuoni, au wanamuogopa wakiwa faragha, hakuna yoyote katika wanadamu anayewaona, lakini wao wanaamini kuwa Allah anatuona na wanachunga mipaka. Lahum maghfira wa ajrun kabir. Inahitajia uchamungu kuifaulu hatua hii ya kuwa na khairi ya siri baina kwa baina Allah. Inahitaji uchamungu sana. Allah atupe uchamungu huo. Baadhi yetu kama sio wengi wetu, yamkini kuna khairi umeifanya sirran, lakini unajikuta ile siri umekuja kuifichua. Hebu baki na khairi yako, iwe ni siri baina yako na Allah. Na ukifanikiwa kwenye hilo, yamkini ukaingia kwenye aya hii, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfira wa ajrun kabir. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka kwenye safari ya al-Isra wal Mi'raj, katika wale aliozungumza nao ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu. Akamwambia, ya Bilal, e Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Ewe Bilal, hebu nieleze amali gani ya kheri uliyoifanya ambayo unahisi ndio una matarajio hapo zaidi kwamba kupitia hii Allah atarhamu, labda nitaingia janna. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu nimesikia sauti za miguu yako au viatu vyako kama vile unatembea mbele yangu peponi. Kuna kheri gani unafikiri umefanya? Bilal akasema, ya Rasulullah, sikumbuki hivyo, lakini nahisi ni kheri hii kila ninapotawadha, iwe usiku au mchana, lazima niswali baada ya udhu huo rakaa nilizojaliwa kuswali au nitakazojaliwa kuswali. Yamkini hii ilikuwa siri, lakini kwa sababu Mtume kaomba kuijua hiyo siri, ndio Bilal ibn Rabah akaifichua. Wa illa ipo hadithi kabla ya Bilal kuulizwa, Aliwahi kujitangaza kwamba kila ninapotawadha labda naswali rak'atain? Mliwahi kuisikia hiyo hadithi? Alikuja kusema baada ya kuulizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akatoa hili jibu ili sisi tupate ilmu kwamba la, kuna utaratibu pia wa kuswali sunna baada alwudu. Lakini tunaamini ilikuwa nini? Ilikuwa ni siri. Wale watu watatu waliokuwa safarini wakaingia kwenye pango likajifunika. Amali zao walizozifanya yamkini hazikuwa zina trendi katika mji, lakini ilipofika wakati mambo yamekuwa magumu, wakaambiana, jamani, hakuna namna ya kutotoa hapa zaidi ya kutawassal kwa Allah Azza wa Jalla kupitia amali zetu njema tulizofanya. Kila mmoja akaeleza ambacho hakikuwa kinajulikana kwa mwenzake. Man istata'a minkum an yakuna lahu khib'un min amalin salihin falyaf'al. Haya ni matumizi mazuri ya fursa ya uhai. Nabadilisha maisha yako kwa kuzingatia kipengele hiki, miongoni mwa vingi utakavyovizingatia ukiwa na fursa ya kuwa na kheri ya siri baina yako na Allah Azza wa Jalla, kuwa na kheri hiyo. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, miongoni mwa yale ambayo nakusudia kuyasema kwenye ghair hayataka, badilisha maisha yako, la an takuna fi muakhirati ahli alkhair khairun laka min an takuna qudwatan fi shar. Kuwa nyuma kwenye watu wa kheri, kwamba pakiwa na watu wa kheri na wewe upo, hata kama upo nyuma huko lakini upo nao, ni bora zaidi kuliko kuwa kinara katika shari. Kuwa na kheri hata kiasi kidogo, yamkini hujakamilika kufikia kule ambako tunatakiwa tufike, lakini na wewe umo unadema dema, ni kheri kwako kuliko kuwa kinara kwa watu wa shari. Kwamba wanapotajwa watu wa shari, wa kwanza ni wewe. Hii hailipi. Bora utajwe wa mwisho wakitajwa watu wa kheri kuliko kutajwa wa kwanza wanapotajwa watu wa shari. Mtume aliwahi kusema inna minan nasi, hakika katika watu kuna watu mafatiha lilkhair maghaliqa lishar. Katika watu kuna watu ni funguo kwenye kheri na ni kufuli kwenye shari. Allah tujalie miongoni mwa hao. Na katika watu pia kuna watu mafatiha lishar maghaliqa lilkhair, wao ni funguo kwenye shari na ni kufuli kwenye kheri. Hongera kwa yule ambaye atakuwa funguo kwenye kheri na kufuli kwenye shari, na wale wake na hasara na majuto kwa yule ambaye atakuwa funguo kwenye shari, kufuli kwenye kheri. Mimi nawe tujitahidi tuwe funguo kwenye kheri. Ukishindwa kuwa funguo kwenye kheri, basi kuwa hata mkono wa funguo kwenye hii kheri. Funguo si inatangulia kule mbele, ina kichwa huku nyuma. Kama utashindwa kuwa mbele, basi angalau usikose kuwa huku nyuma, lakini almuhim uwepo katika watu wa kheri. Ndugu zangu, maisha tunayoishi na mambo tunayohimizwa na jamii kuyafanya yamkini yanatangazwa kwetu kwa picha nzuri, lakini ukiangalia mengi ni ya shari. Na Allah viokoe vizazi vyetu na jamii zetu. Leo miongoni mwa watu ambao wanaonekana watu wa maana sana, waimbaji, watumbuizaji, wasanii na vijana wa Kiislamu wamejaa huko, wake kwa waume, na wanaonekana ndio vioo katika kheri, na wengine wanavutiwa na yale mafanikio ya kidunia yanayoonekana kwa hawa watu, kwamba ukitaka maisha mazuri pita alipopita fulani. Sasa hivi zaidi ya kuihofia jamii ya Kiislamu, inawezekana sasa tulihofie taifa.
Elimu inakwenda kupoteza maana kwa vijana, kwa sababu wanaona wasomi hawajatoboa kama wanavyotoboa wachekeshaji. Wasomi hawajatoboa kama walivyotoboa waimbaji na wanenguaji. Kuna kitu kinaitwa comedy, nafikiri kila mmoja anajua. Ile miaka ya nyuma mtu aliyetendi sana mchekeshaji walikuwa wazee wazee kina mzee Majuto, walikuwa wachache. Lakini sasa hivi watu wana degree zao, wameacha kufanya walichokisomea, wanakwenda kusimama mbele ya majukwaa wanachekesha tu. Na ndani ya muda mfupi wanaonekana wamegain, wamepata. Maisha yao yanawaendea vizuri. Na vipimo vyetu maalasafi shadid ndio hivyo tu, kwamba ukipata hela haijalishi umezipataje, madamu una hela wewe umefanikiwa. Sasa hivi ukipita mitaani ukiona matangazo ya wachekeshaji mpaka lile bango halitoshi. Wengine wametoka wadogo wako kwa nyuma kule. Yaani bango kubwa halitoshi. Vijana wamejaa hivi. Nini fursa? Sasa hivi panaweza pakaibuka kitoto kidogo tu cha darasa la 4, kimeimbaimba, kimeeleweka, unasikia kina kipaji hiki. Kipaji kikuzwe, kitoto kile kitatangazwa maskini, yamkini kikaacha kusoma shule, kikaingia kwenye kolabo sijui vitu gani na wasanii wengine. Kimepata pata hela, wazazi wanaona hapa tumezaa. Sasa ndani ya miaka kadhaa tutakosa madaktari sisi. Ndani ya miaka kadhaa tutakosa mainjinia sisi. Ndani ya miaka kadhaa tutakosa wasanii. Vijana wote sio wasanii, tutakosa wasomi. Vijana wote watakuwa wameingia kwenye bahari ya kuchekesha, bahari ya kuimba, sijui bahari ya kitu gani. Tuna taifa tena? Ha? Hatuna tena taifa. Sasa tutoke kwenye taifa tuje kwenye hii jamii ya Kiislamu. Hawa ambao wanaonekana leo ndio vioo vya jamii, ndio waliopo mstari wa mbele katika kuichafua na kuiharibu jamii. Vizazi vingapi wameviharibu? Vijana wangapi wamewaharibu? Na kwao ni fakhri. Ikitokea mtu anasema bana, mimi nimetoboa kwa sababu nimeshikwa mkono na fulani, huyo fulani anaona yes, nimeanza kutajika vizuri. Mimi kama nisingepitia kwa fulani leo nisingekuwa hapa. Hapa nilipo ni kwa sababu ya fulani. Sasa hawa wameshaamua kuwa vinara katika shari. Nas'alullaha an yaruddahum wa iyana ila alhaqqi raddan jamila. Tunamuomba Allah awarudishe wao pamoja na sisi katika haki kwa namna nzuri. Hujafa hujaumbika. Leo tunawazungumza wenzetu kama mfano, yamkini kesho kesho kutwa mmoja wetu akapata mtihani huo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Allah azza wa jalla, walio kwenye haki Allah awape thabati, na wale walioteleza Allah warudishe kwenye njia ya sawa. Tunachokizungumzia ni nini? Tuko kwenye nukta gani? Naam. Mwasisikii. Kubadili maisha. Amini kwa kwenye nukta ya pili, kubadili maisha ni anwani kubwa. Nukta ya pili. Mashallah, barakallahu fik. Kuwa wa mwisho kwenye kheri ni nafuu kuliko kuwa wa kwanza kwenye shari. Ndipo tulipo. Ili tusiachane. Kuwa wa mwisho kwenye kheri ni nafuu kuliko kuwa wa mwanzo kwenye shari. Kwenye kheri tumeelekezwa tushindane. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kuyaendea maghfira na msamaha kwa Mola wenu. Kwa hiyo kwenye kheri kiasili hutakiwi kuwa nyuma, unatakiwa kuwa mbele. Lakini kama utashindwa huko mbele, basi jitahidi usitoke kabisa kwenye ile daira ya kheri. Kuwa na watu wa kheri hata kama utakuwa mkiani. Kuwa na watu wa kheri hata kama utakuwa mkiani ni bora kuliko kuwa kinara katika shari. Maana yangu ni kwamba Kila tunachokifanya jamani kinaacha athari katika maisha yetu na maisha ya jamii zetu. Kama athari yako utaiacha kwenye kheri, hiyo ni kheri endelevu. Na kama athari yako utaiacha kwenye shari, kadhalika hiyo ni shari endelevu. Mtume alayhi salatu wassalam katufunza kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakayeanzisha jambo jema katika Uislamu atapata malipo na malipo ya wale ambao watalifanya kwa uzinduzi wake, na hakuna yoyote atakayepunguziwa. Sio jambo jipya, ni jambo ambalo limefundishwa, labda watu wameghafilika nalo, wameliacha, wewe ukalifanya. Kufanya kwako ikawa ni ukumbusho kwao na wao wakafanya, utalipwa khairi za wewe kufanya, na utalipwa kwa kuwa ni sababu ya wengine kufanya. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Atakayeanzisha utaratibu wa uovu watu wakamuiga, yeye atalipwa kwa uovu wake, na wale ambao watamuiga watalipwa na wao, lakini pia naye atalipwa kwa kuwa ni sababu ya hawa kufanya huo uovu. Hajawahi kupata hasara aliyeshikamana na kheri hata kama itakuwa ndogo. Hajawahi kuwa salama aliyeshikamana na shari hata kama itakuwa ndogo. Narudia tena haya maneno. Hajawahi kupata hasara aliyeshikamana na kheri hata kama ndogo. Hajawahi kupata hasara aliyeshikamana na kheri hata kama ndogo. Hajawahi kusalimika aliyeshikamana na shari hata kama ndogo. Ndio maana Allah anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, tumehadithiwa baadhi ya watu waliofanya shari wakiziona kuwa ni ndogo, lakini ziliwagharimu, ikawa ni sababu ya kuangamizwa na kulaaniwa. Upande wa pili kuna watu tumeelezwa wamefanya kheri, kwa jicho la kawaida zilionekana za kawaida na ni ndogo, lakini Allah kaziridhia akawasamehe madhambi yao akawaingiza janna. Fala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote. Iyakum wa muhaqqarati dhunub, lakini pia katika madhambi usidharau chochote kwamba hii dogo tu. Mu'min hayuko hivyo, bali tumeelezwa kwamba almu'min yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhsha an yaqa alayhi. Mu'min akiangalia madhambi yake hata likiwa dogo, anaona kama vile yuko chini ya jabali, muda wowote linaweza likamporomokea. Walmunafiq yara dhunubahu kaanna dhubaba waqa'at ala anfihi fafa'ala biha hakadha. Munafiki anaona madhambi yawe makubwa atakavyokuwa, kama vile nzi katua juu ya pua yake alafu akamshunga tu hivi khalas. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Si anasema Anas ibn Malik, innakum lata'maluna a'malan, nyinyi kuna mambo mnayafanya, hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r wa kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat. Kuna mambo mnayafanya mnayaona madogo, wakati wa Mtume tulikuwa tunahesabu ni katika madhambi makubwa ya kuangamiza. Usidharau khairi ukaacha kuifanya, usidharau shari ukaifanya. Unapopata fursa ya kufanya khairi usipoteze hiyo fursa, na mbele yako pakiwa na shari usijaribu hiyo shari. Fa inna Allaha azza wa jalla akhfa ridahu fi ta'atihi kama akhfa sakhatahu fi ma'siyatihi. Allah azza wa jalla ameficha radhi zake kwenye taa, akaficha hasira zake na ghadhabu zake kwenye maasiya. Udhibat imra'atun fi hirra, maasiya. Wa shakara Allahu li baghiya min baghaya bani Israil fi kalbin.
Kuna mwanamke kaadhibiwa kwa sababu ya kumnyanyasa na kumtesa paka. Kuna mwingine karidhiwa na Allah na kughufiriwa madhambi yake kwa sababu ya kumfanyia wema mnyama mbwa kwa kumnywisha maji. Ala, kumbe kuna watu wataingia motoni fi hira, naam. Kuna watu wataingia peponi fi kalbin, naam. Wa fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr. Kila kiumbe hai unachokifanyia wema unalipwa na Allah azza wa jalla. Kipengele hiki maana yake maasi yote yaepuke. Sawa sawa utakaa mbele au nyuma. Shari zote ziendee na jitahidi kukaa mbele, lakini ikishindikana hata huku nyuma usikosekane. Usitoke moja kwa moja kwenye daira ya khair. Jitahidi kuwa mbele, jitahidi kuwa mbele na iwe ndiyo target yako. Lakini ukishindwa kuwa mbele, angalau uwe uko ndani ya mzunguko. Inna likulli ibadatin shirra wa likulli shirratin fatra faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad naja wa man kanat fatratuhu ila ghairi dhalika faqad halak, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kila ibada ina mhemko. Ibada inapoanza watu wanakuwa na mori. Ndivyo tulivyoumbwa hivyo, eh? Walikulli shirratin fatra, na kila mori unakupoa. Kwa yule ambaye atapolea kwenye sunna, huyu amesalimika. Yule ambaye ataponea nje ya hapo, huyu ameangamia. Ramadhan tunajitahidi sana qiyamul layl. Kuna mtu baada ya Ramadhan hata rakaa mbili hawezi tena. Kuna usalama? Huwezi zile 8, utashuka kweli, lakini angalau usishuke mpaka 0. Kwa hiyo kusudio ndio hilo, jitahidi kuwa mbele katika mstari wa watu wa kheri. Ikishindikana hata nyuma basi usikosekane. Lakini kwenye shari toka kabisa, usiwepo, si mbele wala si nyuma wala si katikati. Ndio maana tukasema kuwa nyuma kwenye watu wa kheri ni bora kwako kuliko kuwa kinara kwenye watu wa shari. Kila mmoja ayatathmini maisha yake na aangalie mchango wake katika jamii, yuko wapi kwenye nukta hii. Unachokifanya kinakuwa na athari gani kwa kizazi kinachokuja baada yako? Unachokifanya kina mchango gani kwa wale wanaokuja baada yako? Watakuja kukutaja vipi? Kwamba mashaallah mzee fulani ndio kaasisi kitu hiki cha kheri hicho, utakuwa unaendelea kuombewa hata kama ni kidogo. Lakini kama cha shari, mzee fulani ndio kafanya hili, ndio muasisi wa klabu hii bana, tunamuenzi huyu mzee. Wanakuenzi, lakini wanakuenzi kwa baya uliolifanya. Kila unapoenziwa unaadhibiwa. Nasalullah salama. Kwa hiyo tuyaangalie mambo kwa akili ya dini, tusiyaangalie mambo kwa akili ya dunia. Unapopata fursa ya kufanya kheri, fanya hata kama ni ndogo, na kila shari iepuke hata kama ni ndogo. Ittaqil maharima takun abada nas, yaepuke mambo ya haramu yote, utakuwa umesimama vizuri kwenye ibada tofauti na watu wengi. An-nukta thalitha wal akhira, nukta ya tatu na ya mwisho. Saa ngapi swala? Adhana saa 2 kamili, kuswali 20. Basi tunakwenda vizuri. Nukta ya mwisho muhimu sana katika kuyabadilisha maisha yetu. La yamurru alaika yaumun bighairi qiraa, isikupite siku nzima hujasoma chochote. Isikupite siku nzima hujasoma chochote. Mimi nakusudia kusoma, sikusudii kusikiliza. Japo kusikiliza ni sehemu katika kusoma. Kusikiliza ni sehemu katika kusoma, lakini ninachokusudia hasa ni kusoma kutoka kwenye kitabu. Jitengenezee utamaduni huo. Jitengenezee utamaduni wa kusoma. Kaumu zilizoendelea hazikuendelea na ujinga.
Zimeendelea na usomi. Waarabu jamani, mnajua kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa ni watu wa kawaida. Tena wanaitwa ummatun ummiya, watu ambao hawajui kuandika wala hawajui kusoma. Walikuwa wala hawasikiki wakati huo, wanaosikika labda Wagiriki, Wayunani, sijui kina nani na wengine waliokuwa wasomisomi huko na ahlul kitabi umuman. Lakini aya za kwanza kuteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ikawa ni iqra, soma soma. Hii suratul Alaq ni miongoni mwa sura ambazo nafikiri kila mmoja wetu amehifadhi hii sura, lakini ziangalie kwa tafakuri zile aya tano za mwanzo kuteremka, zote zinahimiza elimu, na kusoma ni mlango katika milango ya elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra. Khalaqal insana min alaq. Hii ni elimu nyingine. Khalaqal insana min alaq. Kuna elimu hapo, na watu wametakhasus kwenye elimu ambayo inaitwa ilmu al-ajinna, elimu ya vizazi. Iko hapa, khalaqal insana min alaq. Hii ni moja katika stage ambazo uumbwaji wa binadamu huwa unapita. Iqra wa rabbuka al-akram. Iqra tena imejirudia. Alladhi allama bilqalam, ilmu. Na moja katika nyenzo za elimu imetaja alqalam. Allama al-insana ma lam ya'lam. Full stop. Hizi ndio aya tano za mwanzo kuteremka ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ummiyun la yaqra wala yaktub. Cha kwanza ikawa ni iqra, soma. Kwa sisi ni umma wa iqra, ni umma wa kusoma. Tulipo nafikiri sipo tulipotakiwa kuwa. Miongoni mwa watu wavivu sana kusoma nafikiri ni sisi Waislamu. Kusoma vyenye maana na visivyokuwa na maana, vyote hatusomi, japo visivyokuwa na maana havituhusu. Hao sio sisi. Sisi ni umma wa kusoma. Inasimuliwa kwamba wale mateka waliochukuliwa na Mtume alayhi salatu wasallam katika vita vya Badr, miongoni mwa namna walizowekewa za kujikomboa kwa wale waliokuwa wanajua kusoma, kila mmoja akakabidhiwa vijana kadhaa wafundisha hawa KKK, kusoma, kuhesabu, kuandika, wakijua utakuwa huru. Ikawa ni fidia ambayo mtu amenunua uhuru wake na maisha yake. Inaelezwa kwenye baadhi ya vitabu vya tarikh. Sasa hivi sijui tunakwenda wapi. Kuna hili wimbi la masharifu. Hili ni wimbi jingine la kuhimiza ujinga. Kabwana mdogo tu kameibukia, Allah amekapa akili kidogo ya kuweza kukamata haraka haraka. Wanakilisha lisha aya mbili tatu, hadithi mbili tatu, kinaletwa mtaani, hiki kisharifu. Sharifu soma Qur'ani, kinasoma. Soma sijui hadithi, kinasoma. Jamani, hakuna aliyezaliwa na elimu. Msije mkatapeliwa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Nakira fi siyaqi an-nafyi tufidu al-umum. Allah amekutoweni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Lakini waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, akatupa hiyo milango ya kujifunzia, masikio, macho, nyoyo, ambapo tunaweza kuhifadhi. Kwa hiyo kwenye akili tuko tofauti. Kuna yule ambaye ni sharp, akiona hivi, akisoma mara moja akahifadhi, akisikia kahifadhi. Wapo hao, yamkini mpaka sasa wapo, hawakuishia kwenye alimamu Shafi, alimamu al-Bukhari, hapana, bado vipo vizazi hivyo. Sasa inawezekana hawa masharifu, labda ninachoweza kuamini, wana ile akili ya kukamata haraka. Kwa hiyo wanapewa baadhi ya vitu, hawapewi muda wa kutosha kusoma. Watu wanawatumia kama sehemu ya biashara zao. Kuna vitotototo vimo siku hizi vina trendi pia, mara vimesimama vinatoa mawaidha, sijui vinafanyaje vinafanyaje, Mashallah, ni jitihada nzuri, lakini watu wasiviharibu vile vitoto. Kama vinaonekana vinakamata, ndiyo fursa ya kuvijaza elimu ili waje wawe wasomi wakubwa wanufaishe umma. Kinyume chake tunawatumia kama fursa ya kukusanya pesa na kuonyesha kwamba jamani, duniani kuna maajabu. Angalia mtoto mdogo huyu kahifadhi Qur'ani, Allah kamfungulia kahifadhi Qur'an. Tumuendeleze katika elimu, asiwe ameishia hapo. Kama Allah kamjaalia akili smart inakamata, asome, apite mapito sahihi, ili kesho na kesho kutwa tukimweka mbele ya watu anatoa miongozo, kweli ameiva. Mimi nimemsikia mmoja bana katika wale ambao walikuwa wanapigiwa upatu, maskini, anasoma Qur'ani mpaka nikasema da, huyu mtoto anaonekana kweli ana kichwa, lakini wajuu yake washamharibu. Ile Qur'ani mbovu shehe, anakosea mpaka basi. Na wanaletwa misikitini kama humu, inawezekana tukawakaribisha kwamba jamani, mtoto huyu ana kipaji, aseme vizuri, ana kipaji, hebu kamfundisheni vizuri. Angalau akifikia kusoma Qur'an anasoma Qur'ani ndiyo. Sitaki kuzitaja zile aya alizoziharibu, labda mtamjua. Lengo sio mtu mwenyewe huyo, lengo watu wawekeze kwenye kusoma. Hakuna miujiza jamani kwenye kusoma. Turidu an tatazabbaba qabla an tatahasram, hadha muhal. Unataka kuwa nazi kabla hujawa koroma? Inawezekana jamani? Ili uwe nazi lazima upitie hatua kadhaa. Utakuwa korokochi, utakuwa tale, utakuwa dafu, utakuwa koroma. Sasa haiwezekani ukawa nazi uliyekomaa au embe lilokomaa kabla ya kupitia hizi hatua za awali. Inawezekana ukazipita haraka haraka kwa sababu ya uwezo wako, lakini haiwezekani ukadandia tu juu watu wakasema huyu sharifu ana miujiza. Hakuna miujiza kwenye hili, lazima watu wasome. Lengo langu ndugu zangu katika imani, isipite siku yako katika maisha yako hujasoma nje ya Qur'an, nje ya Qur'an wala ukurasa moja kwenye kitabu ulichojipangia. Jiwekee huo utaratibu. Hii itakusaidia nini? Tunapozungumzia kusoma vitabu vya dini, vitasaidia kujua dini yako, Mola wako na mtume wako. Tunaposoma hata elimu nyingine itakusaidia katika kukuza maarifa yako. Hata kama utasoma kitabu cha science, kuwa na utaratibu huo wa kusoma. Almuhimu isipite siku hujasoma. Na unapojizoesha kusoma, inafika wakati hii kwako inakuwa ni tabia, kiasi ya kwamba ukikosa kusoma unahisi kuna kitu umepungukiwa. Tuna smartphone hizi, mashaallah, zina msaada mkubwa kwetu sana, mpaka misafu imo humu, vitabu chungu nzima unaweza kuweka. Uko safarini kwenye basi, fungua soma. Na katika wasia wa wema waliotangulia wanasema iqra'u au ta'allamu al-ilm au ta'allami al-ilma fa innaka la tadri mata tantafi'u bih. Jifunze elimu, hujui muda gani utahitajia hiyo elimu. Unaposoma unaona vingi, unaposoma unajua vingi, na anayesoma huwezi ukamweka sawa na asiye soma. Kwa hiyo Muislamu jiwekee utaratibu huo. Tunapoizungumzia Qur'ani unatakiwa uwe utamaduni wako huo, lakini ninachokusudia ni zaidi ya hapo, uwe na utaratibu wa kusoma vitu vingine. Hii itakuongezea maarifa, itakuza mawazo yako, lakini pia itakuwa na msaada mkubwa katika maisha yako ya dini na maisha yako ya dunia. Masahaba walikuwa wanapishana vingi, lakini miongoni mwa vile walivyokuwa wanapishana ni pamoja na elimu yao. Jinsi gani walivyokuwa wanalazimiana na Mtume alayhi salatu wasalam, wanajifunza kutoka kwake. Inawezekana wakati huo hapakuwa na vitabu, kitabu alikuwa ni Mtume alayhi salatu wasalam. Mambo ya kuja kuandika yalikuja kuanza baadaye. Kila mtu anajihudumia mwenyewe, atasikia kama kuandika ataandika, kama kuhifadhi atahifadhi. Lakini angalia walivyoachana, wameachana kwenye elimu. Leo kwenye hadithi 10 sidhani kama utazimaliza Bila ya kusikia an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kilichomuinua Abu Huraira kuliko wengine nini? Kule kusoma kwake kwingi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume hayupo sasa hivi, Qur'an haiteremki tena, imeshakamilika. Tunachotakiwa ni kurudi kule ilikoandikwa, tukasome Qur'an, hadithi ya Mtume au hadithi za Mtume, sherehe za wanazuoni na elimu nyingine mbali mbali. Nasaha hizi huwa tunajipa sisi wenyewe na wanafunzi wetu, lakini haya yanatakiwa yawe ni maisha ya kila Muislamu kwa ujumla. Anayesoma shekhe akizungumza ni tofauti na yule ambaye hasomi. Yaani mtu mwenye kawaida tu ya kubukua, muda wa dhana namalizia, mtu mwenye kawaida tu ya kupitia pitia kwenye vitabu, hata anapozungumza tashumu minhu raihat alilm, unanusa kwake harufu ya elimu. Tusishinde na wengine kwenye hili, kwani sisi ndio umma wa Iqra. Haya ni mambo matatu yatatusaidia katika kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Nimeyataja kama sehemu ya mfano chini ya anwani ghayyir hayataka, badilisha maisha yako. Jambo la kwanza, ukiweza kuwa na amali ya kheri ya siri baina yako na Allah, ifanye. Jambo la pili, kuwa mwisho kwenye watu wa kheri ni bora kuliko kuwa kinara kwenye watu wa shari. La pili hilo. Jambo la tatu, isipite siku yako bila ya kusoma chochote chenye faida nawe. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.